Siku ya leo tulikuwa tunakuja kwa ajili ya usikilizwaji wa shauri la maombi la mteja wetu ndugu Mdude Mpaluka Nyagali, na maombi haya ni ya habeas corpus, yani nilete mahakamani au mlete mahakamani au lete mwili huo mahakamani. Kimsingi ni mteja wetu tulikuwa toka tarehe 22 amekamatwa kinyume cha sheria. Hoja zetu ni kwamba amenyimwa haki zake za kisheria za kufikishwa mahakamani kwa mujibu wa utaratibu, kanuni na sheria. Lakini vile vile kwa siku zaidi ya kadhaa sasa amekuwa akizuiwa na kunyimwa haki ya kuwaona mawakili wake. Kwa hiyo na hatujui hali yake ikoje ya kiafya ukizingatia alivyopigwa na maumivu na majeraha aliyokuwa nayo. Kwa hiyo leo tulikuwa tumekuja kusikilizwa. Upande wa jamhuri walikuja, walikuwa na pingamizi moja ambalo walikuwa moja ya hoja yao walizotoa walikuwa wanasema kiapo kile sio sahihi kwa sababu wakili aliyeapa hajawahi kuonana na mlalamikaji na kwa hiyo hakina ukweli wa hali ya mlalamikaji, na sisi tukajibu kueleza ni kwa nini kiapo kiko namna ile na kwa nini kimekidhi matakwa ya sheria. Lakini vile vile tukaweza kuendelea kwenda kwenye kesi ya msingi kwa sababu makubaliano yalikuwa pingamizi la kisheria lisikilizwe na hoja za msingi zisikilizwe, lakini maamuzi yatafanyika kwa pamoja. Pale watakapoona kwamba hoja la pingamizi lina mashiko, basi kesi itaishia pale pale. Lakini wakiona hoja za mapingamizi ya kisheria hazina mashiko, wataendelea kuamua upande wa maombi ya msingi. Upande wa maombi ya msingi leo tumesikilizwa, tumewasilisha hoja zetu kuhusu kwa nini mteja wetu anashikiliwa kinyume cha sheria. Ukiondoa kifungu cha 390 na vivyo na kanuni zile za habeas corpus tulizotumia, vivyo tumeielekeza mahakama kuhusu uzingativu wa kifungu cha 32 kifungu kidogo cha kwanza, lakini vile vile kifungu cha 67 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya makosa ya mwenendo wa jinai sura ya 20 kama ilivyorekebishwa mwaka 22. Lengo letu kubwa ni kuiomba mahakama ione kwamba kuendelea kushikiliwa kwa Mdude Mpaluka Nyagali ni kinyume cha sheria, hivyo itoe maagizo kwamba afikishwe mahakamani au aachiwe kwa mujibu wa utaratibu, aachiwe huru. Kwa hiyo kimsingi mahakama imeweza kutusikiliza pande zote na hukumu au uamuzi kuhusiana na ombi hili unatarajiwa kutoka kesho saa 8 mchana.